Bwana Yesu apewe sifa. Naona network ilinianzia tena, lakini haina shida. Tunaingia kwenye kipengele sasa cha mwisho, kipengele namba 4, ambacho ni kuishi kama Yesu alivyoagiza, kuishi kama Yesu anavyotaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tumeshaona kwamba Roho Mtakatifu kwamba yeye ni injini kwenye maisha ya muamini, kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kama Mkristo. Bila Roho Mtakatifu hata sekunde moja kama Mkristo huwezi. Kwamba unatakiwa umpe Roho Mtakatifu access kwenye maisha yako, umpe uhalali kwenye maisha yako, akushauri, akutawale, akuongoze, akusaidie kukubebea na udhaifu pia, na hatimaye aweze umpe access au uhalali wa kuweza kukuambia mambo yajayo na yaliyopo, ili kama Mkristo upate kuonja ladha ya Ukristo na upate kuyashinda magumu yanaweza akawa yanakuja mbele yako au kuyapangua kabla hayajakukuta, au hata yakiwa ni lazima yameandikwa yakukute, uweze kupata ukujua. Maana Roho Mtakatifu anapokuinform, anapokupa hiyo taarifa, anakupa na nini ufanye ili ushinde hicho ambacho kinakuja mbele yako. Ndio hapo watu wengi kama Wakristo wanawezaga kuonekana kama wamechanganyikiwa, wanaweza kuonekana kama wana misimamo migumu, wanaweza kuonekana kama wako hivi na hivi, lakini kwa sababu walimpa uhalali mkubwa sana Roho Mtakatifu kwenye maisha yao, wanajua nini kinakuja mbele. Na akishajua nini kinakuja mbele, Roho Mtakatifu anakuwa ameshatoa direction kwamba hichi kitu kikija, ili ushinde hiki, fanya 1, 2. Ukitoka hapo umeshindwa. Kwa hiyo ni lazima asimamie kile ambacho Roho Mtakatifu amemwambia atii, ili aweze kupata matokeo sasa ya huo msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaingia kipengele namba 4 hiki cha kuishi kama Yesu alivyoagiza, kuishi kama Yesu anavyotaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yaani hapo utake usitake, ni lazima uishi kama Yesu anavyotaka ili ukidhi vigezo na masharti vya kuwa Mkristo, ili ukidhi vigezo na masharti vya kuwa mfuasi wa Kristo, ili ukidhi vigezo na masharti vya kuwa mali ya Kristo. Ni kweli yawezekana kuna baadhi ya mambo yanaweza akawa unahangaikia kuyatoka hayo, lakini hata Roho Mtakatifu atakusaidia kukubebea udhaifu wako. Ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu, na ndio maana ya Roho Mtakatifu kukusaidia kubeba udhaifu wako, hatimaye uweze kustahili kwenye macho ya huyu Yesu Kristo kuwa ni mali yake, kuwa ni mfuasi wake, kuwa ni mwanafunzi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaenda chapchap kwenye maandiko kulingana na muda pia. Tutaenda chapchap kwenye maandiko. Nitaanza na Timotheo 2:19. Timotheo 2, Timotheo wa pili 2:19. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19, Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ukilitaja jina la Bwana, ukisema